Ala, basi. Thank you very much. Asante. Simba ni mama.
Wana Kiambu hoye! Wana Thika mpo? Mheshimiwa Naibu Rais na viongozi wote ambao wako hapa, wabunge, kiongozi wa wengi bungeni, hamjambo. Sitaki kupoteza muda mwingi, nataka niongee ambayo tumezungumza ama tumenena na watu wangu wa sehemu ya Thika, tukiwa na mbunge wetu ambaye tunampenda sana, Madam Alice Wambui Ng'ang'a. Mheshimiwa Naibu Rais, sisi tuko na wodi 5 na nitaguzia kila wodi kulingana na rahaja zake. Nikianza na wodi ya Ngoliba. Ngoliba tuko na changamoto ya maji. Tulikuwa na maji ya Demango na tungekuuliza kwa hisani yako Mheshimiwa Naibu Rais uweze kuturejeshea hayo maji ili iweze kusaidia watu wa sehemu hiyo ya Ngoliba, Magogoni na hali kadhalika Ndora, ili tuweze kupata maendeleo katika sehemu hiyo ya uwakilishi bunge ya Thika. Ningetaka pia kuguzia sehemu ya Gatuanyaga, Naibu Rais, ambayo pia ni sehemu ya uwakilishi bunge ya Thika, ambayo ni ya wodi ya Gatuanyaga, na tuko na changamoto ya barabara ya Komo pale Githima hadi Kang'oki. Na kuuliza Naibu Rais, barabara hiyo ni changamoto na wanatumia wakaaji wa Githima kilomita 18 ili wafike Makongeni. Iwapo utatukamilishia barabara ya Kang'oki watatumia kilomita 5, na hiyo itawasaidia walalahoi wa sehemu hiyo ya Githima. Mheshimiwa Naibu Rais, watu wa Kamenu wako na changamoto ya soko. Soko yao iliweza kuchomeka, kuku zikachomeka na tukapata changamoto nyingi sana, na wakulima wetu na hali kadhalika wafanyabiashara wa Makongeni wengine wako hapa, wako na changamoto ya mvua, wako na changamoto ya jua. Na kuuliza Mheshimiwa Naibu Rais, tafadhali kwa hisani yako, kwa sababu jina ambayo uko nayo ya Abraham nikisoma katika Biblia ni mtu mwenye imani kubwa, na kwa imani yako Mheshimiwa Naibu Rais, tuna imani soko ya Thika itajengwa. Mheshimiwa Naibu Rais, tuna changamoto pale sehemu ya Kiganjo ambayo iko katika wodi ya Kamenu, barabara ya Kona 1 kuelekea, na nakumbuka wakati moja ulikuja ukafanya mkutano mkubwa pale Kiganjo, na wewe mwenyewe ukaahidi kwamba utajengea sisi uwanja katika, na tukasema tukiwa juu ya lori, wavuvi wa pweza hukutana kwa bahari. Leo hii Mheshimiwa Naibu Rais, Wanathika wamekongamana wakiwa na ombi moja, ututengenezee barabara hiyo ya Kona 1 na ututengezee uwanja ili kuokoa jahazi ya watoto vijana ambao wanarandaranda waweze kutuliza boli pale. Na tunajua utaweza, na twajua yote yanawezekana, hakuna ambayo haiwezi kuwezekana kwa Mwenyezi Mungu, sio? Haya, katika wodi ya hospitali, Naibu Rais, tunataka ututengezee TVET ili watoto wetu wapate mahali pa kujifunza haya na yale, na tunajua wewe utafanya hayo. Mheshimiwa Naibu Rais, Thika iko na jam kubwa sana. Tunakuuliza kutoka pale A3 Dual Carriageway Kuelekea hadi Kilimambogo. Tunakuuliza na tunanyenyekea, tafadhali tuondolee hiyo jam kwa kututengenezea hiyo barabara ili tuweze kupita shwari kama upepo wa bahari. Na najua wewe utairainisha kama ile barabara ya Damascus iliyokuwa inapitiwa na Wakristo. Asante. Mheshimiwa Naibu Rais, tuna wararahoi wa Kiang'ombe, tuna wararahoi wa Kiandutu, tuna wararahoi wa Gachagi, hawana hati miliki ya shamba, yani title deed. Tunakuuliza usaidie huyu mama Simba, wale watu wapate vyeti miliki vya kumiliki hilo shamba, wasikae kama squatter. Changamoto kubwa katika Thika ni giza. Tunakuuliza upande wa stima, tafadhali Thika yote stima imekuwa ni changamoto. Tunakuuliza Naibu Rais, tafadhali pia Thika, unapokumbuka wale wengine, Thika iweke kipawa mbele, manake tulitokea na tukasema ni UDA, na sasa ni wakati sasa na wewe utukumbuke, sio? Haya, sisi tuko na changamoto moja.
Haya, hiyo ndio ya tatu.
Haya, hiyo ni ya tatu na nimebakisha mbili tu, mbili tu.
Hiyo ya tatu ya mwisho. Haya, haraka haraka.
Haya, hii ingine tunataka uondoe Thika main prison katika town, uipeleke moja kwa moja PO Box Gatuanyaga, kwa sababu watu wanapata changamoto.
Haya. Haraka haraka.
Kanisa ya Catholic iko pale, hospitali pale, wakati mfungwa ametoroka inakuwa ni mguu niponye na mgonjwa je, tafadhali Naibu Rais, tuondolee hiyo kitu pale. Na sisi hatutaki kwenda jela, sisi ni Wakristo, ili tuwe tunaenda kanisa pale. Haya, ya mwisho kabisa, mheshimiwa, nimeomba sana, sasa ni wakati na mimi nirudishe mkono, lakini nakuvulia kofia na kupa kongole kwa sababu wewe umesimama na wanafika na ulikuja Thika kufungua ofisi, ilikuwa wakati huo ni ofisi ya chief, ukasimama kidete ukasema kwamba kwa sababu ya usalama utapea sisi magari ya kukimbizana na hawa wahalifu Ngoingwa, Kiandutu. Tunakuuliza kwa hisani yako utukumbuke watu wa Ngoingwa, changamoto wanapigwa usiku na mtu anapigiwa karibu na kuingia kwa mlango. Kiandutu imekuwa ni hivyo, changamoto kubwa ya hawa askari, wanasema hawana magari, mtu akipigwa wanasema wanataka wawekewe mafuta. Sasa tunataka magari ya serikali ili hawa wananchi wakilala wanalala unono.
Asante sana. Makofi.
Na kwa sababu mimi najua utafanya hiyo, hii tutampatia changamoto Mfubata Moshi.
Yeah.
Manake yeye hataki kusikia ya muafini yala ya muomba maji pale, mteka maji pale msikitini.
Maji. Asante.
Lakini sasa kwa juhudi zake Mwenyezi Mungu twajua utafikisha huo ujumbe na utasaidia. Asante sana.
Thank you.
Kongole Naibu Rais.
Thank you very much. Thank you.
Asante sana. Thank you. Bas. So.